Je, unajitoa sana kwenye mahusiano? Sasa lazima usitishe au ufikishe mwisho majuto yako kwenye mahusiano. Nataka nikupe siri kwa nini watu wengi huwa wanajuta na wanayajutia mahusiano yao. Ni kwa sababu wanajitoa kupitiliza. Yaani wanajitoa sana kwenye mahusiano. Unajitoa sana kwa mpenzi wako, unajitoa sana kuhakikisha mpenzi wako anapata kila kitu anachokihitaji kwenye mahusiano. Ni mahusiano ya uchumba au ni mahusiano ndani ya ndoa, lakini wewe umejikuta ni mhanga wa kujitoa sana, kwamba kuhakikisha mpenzi wako anapata kila kitu, kuhakikisha mpenzi wako anakusifia, kuhakikisha mpenzi wako kwamba yani anatengeneza mazingira kwamba anatimiza kila hitaji lake kwa sababu wewe unajitoa sana. Sasa hichi ni kitu ambacho usipokiacha haraka sana kitaleta matokeo mabaya kwenye maisha yako. Inawezekana unahisi kujitoa sana kwenye mahusiano ndo unaonesha upendo wa dhati kwa mpenzi wako, unaonesha ushirikiano kwa mpenzi wako, lakini unaonesha kwamba unamkubali, unamthamini na unamwamini mpenzi wako, lakini hiyo sio kweli. Unapojitoa sana kupitiliza kwenye mahusiano, unakuja kutengeneza mazingira ya kujuta baadaye. Watu wengi waliojuta wakakata tamaa, wakayachukia mahusiano hata na mtu yeyote, ni kwa sababu ilifikia hatua kwamba wao walikuwa in the leading role kwenye mahusiano. Yaani kwa kila chochote, kwa kila hitaji lolote walilokuwa wanahitaji wapenzi wao, walikuwa wanawapatia. Kama ni fedha, kama ni support ya kihisia wanawapa, kama ni tendo la ndoa walikuwa wanawapa, kila chochote wanachokihitaji wapenzi wao. Sasa ilivyokuja ikagundulika kwamba wale waliokuwa wanawapa hayo mambo walikuwa wastahili. Kwa sababu gani? Walikuwa wanawachiti, muda mwingine wanatumia fake love ili wateke, wachote, wapate faida kutoka kwao. Wamekuja ni watu ambao wanajuta. Kwa sababu gani? Unaona umesha invest pesa nyingi, umesha invest muda mwingi, umesha invest nguvu nyingi. Let's say mpenzi wako ulikuwa unampa pesa kupitiliza. Let's say ulikuwa una invest, umeshamfungulia miradi, umeshampa kila kitu anachokihitaji. Kwa hiyo unapokuja ukagundua kwamba ulikuwa unatoa sehemu ambako sio sahihi, ni wakati ambapo unaanza kujuta na kuona kama yani hauna bahati kwenye maisha. Lakini pia inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye mpo kwenye mahusiano ya uchumba, lakini unampa tendo kama vile mpo kwenye ndoa. Yaani ikiwa na maana gani? Kwamba unajiachia, hauweki mipaka. Sasa hichi ni kitu ambacho inawezekana unahisi unamfurahisha mpenzi wako, lakini kumbe unazidi kushusha thamani yako na mvuto wako kwenye mahusiano. Au inawezekana ni mtu ambaye kwamba kwa kila hatua ya maisha yake, kila alipokuwa akikuhitaji wewe upo. Yaani inamaanisha kwamba wewe hauna mambo ya kufanya, huna ndoto na hautambui thamani yako, kwamba wewe una involve kwenye maisha ya mtu mwingine, wewe unakuja unajipachika, unaacha maisha yako, unaacha ndoto zako, unaacha idea za maisha yako, unaacha ile misingi na mipango ya maisha yako, unaanza kuhangaika na maisha ya mtu mwingine. Ni mpenzi wako sawa, lakini lazima uweke mipaka. Tofauti na hapo utakuwa ni mtu wa kujuta kila siku na mahusiano yatakuwa yakikuumiza. Ndio maana leo nataka anza kujifunza tough love, mapenzi ambayo hayahitaji invest sana, mapenzi ambayo yanahitaji uvune ulikopanda. Sio muda mwingine kwamba wewe unapanda sana, unapanda sana, lakini mavuno hakuna. Lazima uwekeze kulingana na mtu, muwekeze nyote kwenye kitu ambacho mnataka kije kilete manufaa kwenu nyote. Lakini ukijikuta wewe kila siku ni kwa invest sana kwenye mahusiano, utakuwa kila siku mtu wa kulizwa. Acha hiyo tabia, kwa sababu itaharibu maisha yako na kufanya kila siku uwe unajutia mahusiano. Itafikia hatua uchukie maisha yako, uchukie ndoto zako. Muda mwingine utamani hata kunywa sumu au kujiondoa hapa duniani, lakini kumbe ni kitu kidogo tu, ulijitoa sana kupitiliza. Karibu kwenye Love Life Academy, tunatoa madarasa ya kila siku, watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali wanafundishwa namna ya kuhandle relationship issue, dating issue na kufanya wazidi kuwa wa thamani na watambue wajibu wao kwenye mahusiano. Naitwa Johannes, nawapenda sana. See you on the next lesson.